Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaendelea kumalizia hadithi ya jana, hadithi ya 28 katika kitabu cha ARBAIN AN-NAWAWI, na tuliangazia sehemu ya kwanza ya hadithi juu ya Irbad ibn Sariya na maneno aliyozungumza, na insha Allah leo tutamalizia yale ambayo yaliyobakia. Tukirudia katika hadithi an Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'idha wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun faqulna ya Rasul Allah كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، وإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي. Tuliangazia katika darsa ya jana, tulimwangazia sahabi Al-Irbad ibn Sariya, tukaeleza huwa min sighari sahaba, ni katika masahaba ambao walikuwa ni wadogo kiumri. Na kando na hayo tulieleza namna alivyotaka kwenda jihad katika vita vya Tabuk, akashindwa kwenda kwa sababu hakuwa na kipandio na hakuwa na uwezo, na Allah alimzungumzia yeye pamoja na wenzake namna hali yao ilivyokuwa. Kadhalika tulielezea kwamba alikuwa ni miongoni mwa Ahlus Sufa. Kando na hayo tukazungumzia juu ya mauidha ni nini, aliposema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mauidha. Lakini mawaidha haya aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni tofauti na mawaidha nyingine, kwa sababu masahaba walilia na kutokwa na machozi na nyoyo zao kulainika na kuwa na hofu. Ndipo akasema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'idha wajilat minha alqulub, ay khafat alqulub, nyoyo zikapata hofu. Wadharafat minha aluyun, na macho yakaanza kububujikwa na machozi. Faqulna, tukamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kaannaha mau'idhatu muwaddi' fa'usina, kana kwamba unatuaga, kana kwamba unaenda zako akhira, kana kwamba unaenda zako kukutana na Allah, kana kwamba hutakuwa tena na sisi. Maadamu umetuzungumzisha haya na umeweza kutupatia nasiha na umeweza kutupatia mawaidha, basi twaomba utupatie wasia, mambo gani tutaweza kuyafanya tufanikiwe? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawapatia wasia, akawaambia jambo la kwanza, usikum bitaqwallah, na usiene muwe na takwa juu ya Mwenyezi Mungu. Na takwa katika lugha ya Kiarabu ulama wanasema an yaj'al al-'abdu bainahu wa baina ma yakhafu wa yahdharuhu wiqaya tuqihi min. Katika lugha ya Kiarabu ukisikia takwa ni kwamba kuna kitu waogopa, kisha waweka kizuizi baina wewe na kile unachoogopa. Mfano, sisi tuogopa waizi, tuweka mlango na kubana kufuli, hiyo hujulikana kama takwa.
ili usije kukaribia au mwizi asije akakukaribia. Katika mfano wa taqwa asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu alipoulizwa an taqwa, lama suila an taqwa qala hal akhadta tariqan dha shawk, akamuuliza yule alimuuliza swali, alimjia mtu Abi Hurairah akamuuliza taqwa ni nini? Tusikia sana taqwa ni nini? Basi ar-Rasul sallallahu alayhi, Abu Hurairah radhiyallahu anhu akamuuliza sasa swali, akamwambia nitakueleza maana taqwa, lakini ushai kupita mahali ambapo unapotembea kuna miba ama kuna vitu waogopa? Mathalan, mfano wetu utakaochukua, wapita mahali hauna viatu na kuna chupa ya soda imevunjika pale, au kuna kikombe kimevunjika pale, na twajua glasi ama chupa ikivunjika inaacha vigae. Sasa amuuliza, mimi nitakueleza maana taqwa, lakini ushai kupita mahali kuna miba waogopa na waogopa vigae mathalan, kama zama zetu? Qala na'am, ambaye kweli mimi kupita sehemu kuna miba nyingi. Qala fa kaifa sana'at, huwa wafanya nini ukipita sehemu kama hiyo? Qala, akamjibu Abu Hurairah na kumwambia, idha raaitu shauka adaltu anha au jawaztu au qasartu anha, asema nikiona mahali miba I'm very careful, nikiweka mguu naangalia nitaweka mguu wangu kwa wapi kwingine, ili nisikanyage miba au nisipate kuumia. Akaambia dhaka taqwa, hiyo ndio maana taqwa, yani una hadhari na wakuwa ni mwenye kujichunga usiwe ukajiumiza na vitu vinavyokudhuru. You are very careful with them, you are not careless. Katika lugha hiyo ndio taqwa. Ama kwa sababu ya maana hii, Al-Mu'taz asema khali dhunuba saghiraha wa kabiraha fahuwa tuqa wasna kamashi fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Kwa sababu ya maana hii ya Abi Huraira, mshairi mmoja asema khali dhunuba saghiraha wa kabiraha fahuwa tuqa, epukana na madhambi madogo kwa makubwa, huko ndo kuona takwa. Wasna, na uwe kama kamashi fawqa ardhi shauki yahdharu ma yara, mfano wa mtu ambaye anayepita katika ardhi iliyokuwa na miba nyingi. Unaona vile anavyokuwa na hadhari, namna anavyokuwa ni mwenye kuweka guu lake kabla hajaweka guu la pili, yuangalia sehemu gani kuna miba ili aepukane nayo. Kisha akawatoa wasia akasema, la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa, na usipuuze madhambi madogo ukasema kwamba haya ni madogo. Kwa hakika jabali kubwa haijakuwa kubwa ila ni mkusanyo wa mawe ndogo ndogo mpaka ikakuwa mountain, ikakuwa jabali. Kadhalika madhambi. Sasa maana takwa katika lugha ni kuweka vizuizi baina wewe na vitu unavyoogopa. Sasa takwa ukiona ikitajwa katika Qur'ani inakuja katika sampuli mbili. Ima inakuja takwa umche Mwenyezi Mungu, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wattaqullah wattaqullah alladhi ilayhi tuhsharun ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sasa takwa tushajua, lakini ukisikia ittaqullah yamaanisha nini? Tumesema takwa ni kuweka kizuizi baina wewe na vitu unavyoviogopa, lakini maana taqwa Allah ni kuweka vizuizi baina wewe na hasira ya Mwenyezi Mungu, baina wewe na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na hii hupatikana kwa njia mbili. Ulama wanabainisha kwamba taqwa hupatikana bifili alwajibat wa tarki almuharramat. Kwa nini Mwenyezi Mungu akukasirikie? Sasa maana taqwa Allah, Mwenyezi Mungu katika Qur'an yatuambia ittaqullah ittaqullah alladhi ilayhi tuhsharun ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia na hiyo kusudia nini? Mwenyezi Mungu asema Epukaneni na mambo ambayo yatakayonikasirika, wekeni vizuizi hasira yangu isiwafikie. Utaweka vipi vizuizi hasira ya Mwenyezi Mungu isikufikie na ghadhabu yake? Kwa njia mbili: fanya alivyokuamrisha, achana na yale aliyokuambia uache. As simple as that. Uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu yamesimama kwa nguzo hii mbili. Nilikwambia ufanye, umefanya, ahlan wa sahlan. Nimekwambia uache, umeacha, ahlan wa sahlan. Na mtu yeyote ambaye atakayefanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza, mfano Mwenyezi Mungu ametukataza tuseme uongo, ukasema uongo, basi umefeli katika takwa, kwa sababu ukisema uongo wewe kuna chances kwamba Mwenyezi Mungu atakukasirikia, waliyadhu billah. Au umeamrishwa ufanye jambo hukufanya. Mwenyezi Mungu amekuamrisha uswali salatu al-fajr, wewe ni mwanamume uswali salatu al-fajr maa aljamaa msikitini, umeshindwa kufanya ama haukufanya, wewe utakuwa umekosa kuwa na takwa. Kwa nini? Kwa sababu ukikosa kufata amri Allah huenda akakukasirikia. Sasa ukisikia Mwenyezi Mungu akisema ittaqullah, falmaana ittaqu sakhatahu wa ghadabahu wa huwa a'dhamu ma yuttaqa. Epukana na hasira ya Mwenyezi Mungu, weka vitu ambavyo vitakuzuia usipate kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Na hakuna kitu mtu atakana ajiepushe nayo kama hasira ya Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu mtu atakana ajiepushe nayo kama ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu akikukasirikia ni moja katika mawili, hana mambo mengi. Ima kuna kitu amekuambia ufanye hukufanya, au kuna jambo amekukataza ufanye ukalifanya. As simple as that. So maana taqwa Allah, ittaqu sakhatahu wa ghadabahu wa huwa a'dhamu ma yuttaqa. Hakuna kitu kubwa utakana ujichunge nayo kama hasira ya Mwenyezi Mungu na ujiepushe na ghadhabu yake. Allah subhanahu wa ta'ala wasema katika Qur'an, huwa ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira fa huwa subhanahu ahlun an yukhsha wa yuhab. Mwenyezi Mungu katika Qur'an yasema kama ilivyokuja katika sura Al-Mudaththir, huwa ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira. Maana ahlu taqwa bimaana yeye anastahiki kuogopewa. Allah says, I deserve to be, for you to be conscious of me. Nastahiki mimi kuogopewa na nastahiki kujiepusha na ghadhabu yangu, kwa sababu hasira yangu nikiwakasirikia mtakuwa mmeangamia. Ndio maana siku ya Kiyama hasira Mwenyezi Mungu atakayekuwa nayo hakuna mtume atakuwa tayari kwenda kuzungumza naye. Nabillahi Adam alayhi salam akijiwa na watu, kwa sababu watu watakuwa wamesimama siku ya Kiyama, arshi ya Mwenyezi Mungu italetwa na malaika, kisha Mwenyezi Mungu atakuja juu ya arshi na watu wamesimama, joto limezidi, adhabu imezidi, kila mmoja sasa watu wamesema, angalia, zaidi ya hapa hatuwezi kukaa, joto limekuwa nyingi, tufanyiwe hisabu, mwenye kwenda peponi aende, mwenye kwenda motoni aende. Lakini hawajui wale ambao wanaosema twende motoni kwamba kule ni nzito zaidi, lakini kwa sababu ya dhiki na tabu, kila mmoja asema wacha hesabu ianze. Watamwendea Nabillahi Adam, Nabillahi Adam atasema la, inna Allaha ghadiba al-yawm ghadaban lam yaghdab qablahu mithla wa lan yaghdab ba'dahu mithla. Kila mtume atasema angalia, leo hasira Mwenyezi Mungu alikuwa nayo hajawahi kuwa nayo wala hatawahi kuwa nayo, mimi simwendei, tafuteni mwingine. Nabillahi Adam atamwambia nendeni kwa Nuh. Nabillahi Nuh asema hasira leo ya Mwenyezi Mungu sitaki, tafuteni mwingine. Ataenda kwa Nabillahi Ibrahim, atamwambia Nabillahi Ibrahim, tukuone hali yetu zaidi hapa hatuwezi. Nabillahi Ibrahim atasema hasira Mwenyezi Mungu alikuwa nayo leo hakuna mfano wake, mimi siwezi, mimi tafuteni mwingine, nendeni kwa Musa alayhi salam. Nabillahi Musa, sababu ni hiyo hiyo, hasira Mwenyezi Mungu alikuwa nayo hakuna mfano wake, na mimi siwezi kuchukua risk, tafuteni mwingine, nendeni kwa Isa alayhi salam. Nabillahi Isa atasema hasira Mwenyezi Mungu alikuwa nayo leo hakuna mfano wake, nyinyi tafuteni Muhammad.
Wataenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasira ilikuwa naye Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake. Rasul sallallahu alaihi wasallam ataambiwa, ya Rasulullah, ala tara ma nahnu fi, wewe uone tuko katika hali gani? Nenda kazungumze na Allah. Kisha Nabii Muhammad peke yake sallallahu alaihi wasallam ataenda mpaka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, na kabla hajafanya lolote atamsujudia Allah. Kisha ataanza kumsifu Allah kwa sifa tukufu. Baada ya hapo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama akiomba akiomba akimsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambayo hajawahi kusifiwa, sifa ambazo tunajua za Mwenyezi Mungu hapa duniani, Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min. Lakini siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia ufahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsifu Mwenyezi Mungu. Hapa tukitaka kumsifu Mwenyezi Mungu tutasema, ewe Mola uliumba mbingu na ardhi, ewe Mola uliotuumba sisi, ewe Mola unayeturuzuku, ewe Mola unayetuhurumia. Hizi sifa za Mwenyezi Mungu tutazijua, lakini siku ya Kiyama Rasul akimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala atataja sifa ambayo hajawahi kuzitaja wala mtu hajawahi kuyaona. Kisha Allah atamwambia, ya Muhammad, irfa rasak, kichwa chako enua, wasal tu'ta, sema wataka nini tukupatie, washfa' tushaffa, niambie wataka kumtetea nani, ni hasira yangu isimfikie, wataka nimpitishe, niambie wataka nimtetee nani, wataka kumtetea nani leo? Yule ambaye utakayemtetea utasema nisimkasirikie, utakayesema nimsamehe, utakayesema nimuingize peponi, nitakufanyia, niambie ni nani? Ar-Rasul hatasema kitu kingine, atasema Rabb, ummati ummati, umma wangu umma wangu. Ayuha al-ahibba, hasira ya Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake. Mwenyezi Mungu akikukasirikia umeangamia duniani kabla al-akhirah. Na hasira za Mwenyezi Mungu hakuna kitu mwanadamu atakana ajichunge nayo kama hasira ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam wasia wake wa kwanza, Al-Irbad ibn Sari asema, alipotuambia tulipomwambia tupatie wasia, akaambia wasia wa kwanza, epukaneni na hasira za Mwenyezi Mungu, epukaneni na sababu ambazo zitakawapelekea Mwenyezi Mungu kuwakasirikia, epukaneni na mambo ambazo mkiyafanya mtapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na hayo hupatikana kwa kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu, kwa kufanya yale Mwenyezi Mungu anakukataza jambo wafanye, Mwenyezi Mungu akuamrisha jambo hufanye. Kisha pia taqwa, usikum bitaqwa Allah. Lakini pia akamwambia wasia wa pili. Wasia wa kwanza, ya Rasulullah, kana kwamba watu waka hatutaonana tena, tupatie wasia, last advice utakayotupatia ni nini? Akaambia na usiku bitaqwa Allah, epukaneni na mambo ambayo yatakayopelekea Mwenyezi Mungu kuwakasirikia. Kisha akamwambia wasam'i wat-ta'a, na wausieni muwe na sam'u wa ta'a, wa in ta'ammara alaykum abd. As-sam'u wa ta'a katika sheria, as-sam'u wa ta'a, as-sam' ni kusikiza, wa ta'a ni kutii na kufuata amri. Na hili analolikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusikiza viongozi mliochaguliwa katika dunia. Wajua masahaba ridwanullahi alaihim, imamu wao, kiongozi wao, amir wao zama za Mtume alikuwa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtume yuaja baada yake. Sasa kila mmoja alikuwa akimsikiza mtume moja kwa moja, na anachosema mtume Mwenyezi Mungu wote wakubali. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam, mimi nenda zangu na mtapewa viongozi na watakuja watu waingie nafasi yangu katika kuongoza katika mambo yenu ya kidunia, ili mufanikiwe katika dunia yenu.
Na wahusieni muwasikize viongozi wenu, wataa, na muwatii. Na hili jambo juu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusisitiza hapa peke yake, amesisitiza sehemu nyingi, kama Abi Dharr radhiyallahu anhu. Kisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, msiangalie kiongozi vile alivyo, msiangalie rangi yake, msiangalie kabila yake, msiangalie nywele yake, msiangalie utumwa wake. Maadamu amekuwa kiongozi, msikizeni. Maadamu amekuwa kiongozi, mfuateni, lakini kwa sharti asiwaamrishe jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakubali. Ikija sehemu ambapo yeye akuamrisha jambo na Mwenyezi Mungu akuamrisha tofauti, fanya la Mwenyezi Mungu, usilifanye lake. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha hili pia katika Qur'ani kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuamrisha. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini. Allah anazungumza na sisi tuliomwamini yeye, atuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atii'u Allah, mtiini Mwenyezi Mungu, kuweni watiifu kwa Mola wenu, wa atii'u rasul, na kuweni watiifu kwa mtume wangu, wa ulil amri minkum, na viongozi pia. Ulil amri, wale ambao wamepewa amri juu yenu, na ulil amri wamefasiriwa maana mbili. Wa kwanza ni viongozi wenye kuongoza katika mambo yenu ya kidunia, ambao ni umara, ama ni mfalme, ama ni kiongozi, ama ni khalifa, ama ni raisi. Almuhimu ni yule kiongozi mwenye kuongoza katika mambo yenu ya dunia. Kadhalika ulil amri pia maana ya pili imefasiriwa wale ambao wanaongoza katika mambo ya dini. Huku ni dunia, raisi, mfalme, khalifa. Tukianza na khalifa, kisha mfalme, kisha rais wa nchi, kisha prime minister, governor. Almuhim kiongozi anaongoza katika mambo ya dini. Na ulil amri minkum, maana ya pili ni wale ambao wanaongoza katika mambo ya dini. Na wenye kuongoza katika mambo ya dini ni kina nani? Ni ulama, wasomi. Sasa lakini ulama wanasema, Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri. Mwenyezi Mungu hakusema atii'u Allah wa atii'u rasul wa atii'u ulil amri minkum, hakuongeza watii hapo. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akikuamrisha unachukua moja kwa moja, atii'u Allah. Mtume akikuamrisha wachukua moja kwa moja. Waman yuti'i rasula faqad ataa Allah, asema Mwenyezi Mungu katika sura An-Nisa. Anayemtii mtume Mwenyezi Mungu amemtii Allah. Kwa nini? Kwa sababu ar-rasul haleti jambo kwa fikra yake na maoni yake. Kila kitu akituletea ni Mwenyezi Mungu ndo amemwamrisha. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale anayoamrisha chukueni, yale ambayo anakataza wacheni. Kwa nini? Kwa sababu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kila kitu anachotuambia atuambie kulingana na vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anything Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwamrisha. Na ni mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam yuulizwa swali, je, hii jambo lafaa ama haifai? Asema sijui, ngoja Jibril ashuke. Na mkitaka kufahamu zaidi, nendeni katika mfano katika suratu Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Rudieni aya hii katika suratul Mujadala aya ya kwanza. Rudieni katika tafsiri Ibn Kathir kama wajua Kiarabu, kama hujui lugha ya Kiarabu, tafsiri Ibn Kathir iko katika lugha ya Kiingereza. Nenda hapa library Jamia Mosque, tafsiri Ibn Kathir in English 10 volumes. Angalia suratul Mujadala, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Mwanamke, aya hii imeshuka kwa ajili ya mwanamke amekuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali, Rasul asema mimi sina jawabu, na ngojea Jibril ashuke. Alikuwa hafundishi watu Na haelezi jambo vile anavyoona, lazima apate mwongozo kutoka Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah akasema, mtume wangu akisema kitu nyinyi automatically fateni, don't ask questions, kwa sababu hafanyi kitu, kwa sababu hafanyi jambo ila mimi ndio nimemwamrisha. Lakini kija viongozi sawaan wawe ni ulama au wawe ni umara, sawaan wawe ni wasomi au wawe ni viongozi katika mambo ya dini, hawatii moja kwa moja, lazima iwe imeambatana na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nafikiri imeeleweka. Ndio maana Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum. Kwa nini ulil amri? Ulama na umara hawakuwa wenye kutiiwa moja kwa moja, lazima taa yao iwe iko imeambatana na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akikwambia jambo amir au alim au ulama au umara, wakiwaambia jambo mnarudia katika Qur'an na Sunna. Je, hii ni sawa ama si sawa? Kwa sababu wako ulama usu na wako umara usu, wako ulama waovu. Mtu alisoma lakini ni muovu, atakupa fatwa vile unavyotaka, vile unavyojisikia. Akutamuza shekhi yafaa, ambia kula yafaa. Bali sisi tunajua watu wameruhusu watu kula riba. Shekhi mkubwa aja tajiri fulani, kwa sababu ile tajiri kila saa yompatia na kumpatia, amuuliza vipi hii riba, na naambia hakuna shida, hata ukitaka nipe mimi pia. Ulama usu. Sasa huyu ni alim kweli, amesoma, lakini hiyo fatwa, jawabu aliyotoa ni kulingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake alivyotaka, si hivyo? Kwa hivyo maneno yake tunatupa nje. Au umara, viongozi, sawa awe ni khalifa, awe ni malik, ni mfalme, awe ni rais, ama awe rais wizara, awe ni prime minister, ayan kana, awe ni wali, governor. Mwanzo akisema kitu tutawasikiza, kisha tuangalia hilo wanalolisema inagongana na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ikiwa ni hivyo, hatuchukui. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakusema wa ati'u ulil amri, akasema ulil amri minkum. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ajua ya kwamba yeye atasikizwa, lakini saa zingine anapokuja na watu wakija baada yake atoa mwongozo, asema watakuja watu viongozi, muwasikize. Kwa nini? Kwa sababu kule kuwasikiza italeta umoja katika nchi na itakuwa sababu ya Waislamu kupata nguvu. Leo maadui watawavamia nchi ya Kiislamu vile wanavyotaka na kuwachukulia ardhi vile wanavyotaka, kwa sababu wao wenyewe hawajaelewana. Lakini inapokuwa watu wenye kusikizana na wamsikize kiongozi, mambo yanakuwa sahali. Tawapatia mfano uliotokezea juzi juzi, mfano uliotokezea juzi juzi katika nchi ya Somalia. Serikali ya Ethiopia imeamua kuchukua ardhi ya Somalia kwa sababu wataka bahari. Wakasema tutachukua kilomita 20 mpaka huko. Kwa nini Ethiopia imekuwa na uwezo wa kuweza kuchukua ardhi? Kwa sababu Wasomali wenyewe hawajafanya nini? Hawajashikana. Kila mmoja piga vita, huku kuna Al-Shabaab, huku kuna kabila hii, huku kuna kabila hii, kuna states ndogo ndogo. Hivyo ndo tulilos, we used to rule Spain, Andalus. Tulikuwa tukitawala Spain sisi Waislamu miaka 800. Ilitupotea vipi? Kwa sababu kila mmoja aliamua kukata ardhi afanye ufalme wake, kukata ardhi kufanya ufalme wake. Wakaja watu kutoka Faransa na Uropa wakaanza kuangusha serikali moja baada ya nyingine mpaka wakaichukua Spain. Na mpaka leo ukienda Spain, ukiangalia misikiti na nini zote zimebadilishwa kanisa. Baada ya kurule miaka 800 ilipotea hivyo, kwa sababu ya kutoshikana na kutostahimiliana. Haimaanishi kiongozi hana aibu, anayo aibu, Lakini haimaanishi kwamba apigwe vita. Wanapokosekana kusikizwa viongozi na tunaposhindwa kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sam'u wa taa, wamsikiza kiongozi na wafuate, basi hapo mambo yatakuwa ni sawa. Lakini kiongozi asiposikizwa, ndugu yangu, serikali itaanguka, ama serikali itakuwa dhaifu, haina nguvu. Na pindi serikali inapokuwa haina nguvu, maadui huwa na tamaa na hufanya watakavyo. Sijui kama tumeeleweka. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam awapatia mwongozo katika dunia yenu. Mkitaka mfanikiwe katika dunia yenu, wasikizeni viongozi wenu. As-sam'u, wasikize, wat-ta'a, na mufuate. Wa in ta'ammara alaykum 'abd, hata kama yule anayekuwa kiongozi ni mtu ambaye si wa kawaida ama si mmoja wenu, si lazima awe mmoja wako. Kuna baadhi ya watu kiongozi akiwa ni mmoja wao wanawasikiza, lakini ikiwa si mtu wake hamsikizi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la, wa in ta'ammara alaykum 'abd, hata kama nyinyi Waarabu mtapata mtu ambaye alikuwa slave. Katika riwaya nyingine imekuja abdun habashi, huenda alikuwa ni mtu ametoka Afrika, Habashi kutoka Ethiopia, akaja akawatawala nyinyi Waarabu, msikizeni, msije mkawa ni wenye kuleta ufisadi na mkakataa kusikiza. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema wacheni kumsikiza kabila hii ama Muhajir wala Ansar. Akija mtu kutoka Afrika akaja kuwatawala nyinyi Maka na Madina, maadamu amri yake na utawala na yeye amri yake haijagongana na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, muwasikize. Akatoa mfano uliokuwa mbali zaidi, wacheni hizi kabila kabila, atoke mtu kutoka Afrika akiwatawala, sikizeni, msikizeni. Kwa nini? Kwa sababu kusikizwa kwa kiongozi ni maslaha kwetu, lakini bisharti amri yake isigongane na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mathalan, serikali iseme nchi ya Kiislamu na kiongozi ni Muislamu, mathalan aseme muende kesho mupande mti, amri hii inagongana na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake? Nauliza sasa, juzi tulipoamrishwa tupande mti, nani alipanda? Mimi nilikuwa nataka kwenda kupanda mti kwa sababu ni amri ambayo haijagongana na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kando na hayo, tukipanda mti ni maslaha kwetu sisi. Sawa. Mathalan, serikali iseme sisi tutatoa ruhusa, tunatoa leseni kwa mtu yote anayetaka kuuza pombe, au ikiwa una supermarket lazima uuze pombe. Na tunajua kuna Waislamu kuna biashara za supermarket, tuambia la, hamwezi kutulazimisha. Nafikiri imefahamika, sio? Tuambia hatuwezi, kwa sababu amri yake imegongana na amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu na amri ya nani? Ya mtume wake. Lakini amri ikiwa haijagongana na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, you listen and do. Ndio wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sam, sikizeni, wa taa, na mufuate. Wa in ta'amara alaykum 'abdun habashi, hata kiongozi akiwa ni si mmoja wenu, akiwa ni mtu ambaye alikuwa ni mja zamani, ambaye kutoka Habashi, aje Bilal radhiallahu anhu akifanya kiongozi wenu, japokuwa hamufanani rangi, nywele zenu hazifanani, mumsikize. Hiyo ndio wasia pili. Wasia wa tatu akawaambia, wa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Akawaambia, sikizeni, mimi naenda, mimi nafa, na baada ya kufa kwangu itatokezea ikhtilafu nyingi, ikhtilafu katika itikadi, ikhtilafu katika vitendo, ikhtilafu katika maneno. Huyu atasema hii, huyu atasema hii, watu hawajui tumfuate huyu ama tumfuate huyu. Alipokuwa hai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa hakuna hii shida. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapokuwa na jambo Hakuna haja kumsikiza wewe, wacha niende kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa sahabi aende kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, auliza swali, apewa jawabu, khalas, story imeisha. Lakini akienda Rasul sallallahu alaihi wasallam aombe masahaba, ikhtilafi itakuwa nyingi. Bali hadithi imekuja sema Rasul sallallahu alaihi wasallam, umma wangu utagawanyika katika kundi 73, 73. Itakuwa kuna kundi hii, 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 watu watakhtalifiana. Sasa wewe ufuate gani? Na kweli, naam, maneno ya Mtume amekuwa kweli, asema wa innahu man ya'ish minkum, yule ambaye atakayeishi baada yangu, fasayara, atakuja kuona na macho yake ikhtilafan kathira, ikhtilafu nyingi. Kama leo zama zetu utasikia kuna tabligh, utasikia kuna Ikhwan Muslimin, utasikia kuna Salafiyin, utasikia kuna. Sasa wewe ufuate gani? Utasikia kuna Ahlu Tariqa, utasikia kuna Qadiria, utasikia kuna Salihia, utasikia kuna Shadhilia, utasikia hizi makundi yote. Sasa wewe ufuate gani? Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wa innahu man ya'ish minkum ba'di, ikiwa kuna mtu atakayeishi baada yangu, baada ya kufa kwangu, kama Allah atapatia umri baada yangu, fasayara ikhtilafan kathira, mtaona ikhtilafu nyingi sana, huyu asema hivi, huyu asema hivi, huyu asema vile. Sasa ufanyeje? Ar-Rasul akatoa wasia watatu, fa alaykum bisunnati wa sunnati khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, shikamaneni na sunna zangu, shikamaneni na mwenendo wangu. Na sunna anayekusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa tariqu almasluk, almasluka ni njia, huwa tariqa au hiya tariqatu almasluka, ni njia ambayo sunna katika lugha ya Kiarabu ikija ni njia ambayo mtu amefuata. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fateni njia yangu na fateni njia ya khulafa ar-rashidin. Na khulafa ar-rashidin imekuja katika hadith asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada yangu kutakuwa na uongozi wa khulafa ar-rashidin miaka 30. Baada ya miaka 30 itakuja ufalme. Na tukiangalia miaka 30 baada ya Mtume kufa sallallahu alaihi wasallam, hao ndio wanaitwa khulafa ar-rashidin. Na miaka 30 ndio umri aliyekuwa Abu Bakar khalifa. Alipokufa akaingia Umar kawa khalifa miaka 12 au miaka 10 kama Abu Bakar miaka 2, kisha akaja Umar miaka 12 au 10 kama sijakosea, kisha akaja Uthman, kisha akaja Ali. Alipouawa Ali miaka 30 ikaisha. Ndipo masahaba wakajua al-khulafa ar-rashidin miaka 30, ar-Rasul aliposema fuateni mwongozo wao, hii miaka 30 imekusanyika katika hao watu wanne peke yake. Ikabakia miezi 6, ikawa miaka 29 na miezi 6. Miezi 6 akauawa Ali radhiallahu anhu, ikabakia miezi 6 ingie 30, akawa khalifa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan ibn Ali for 6 months peke yake. Ilipofika miaka 30 Al-Hasan aliacha uongozi, akawa sasa ufalme umeanza na ukiongozwa khalifa ya Muawiya radhiyallahu anhu warda. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, baada yangu mtaona ikhtilafu nyingi, ili mufanikiwe na ili mujue njia gani iko sawa, shikamaneni na njia yangu na njia ya makhalifa ambao wameongozwa na Allah. Na hawa khalifa ambao wameongozwa na Allah, imekuja katika hadithi nyingine kufafanua kwamba watakuwa wenye kuongoza kwa muda miaka 30 peke yake. Na tumesema kwa hiyo miaka 30 tunaona kwamba ndio miaka aliongoza Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Ndipo masahaba wakajua uongozi uliokusudiwa Khulafa ar-Rashidin ni hawa wanne peke yao. Ndio maana tukiwa katika mimbar tukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia tunaombea masahaba Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib, tuwaombea radhi za Allah ziwafikie.
Kama vile tukimswalia Mtume kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema tufuate uongozi wake. Sasa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, if you want to be safe, huyu akwambia hivi, huyu akwambia vile, huyu akwambia fuata madhhabi hii, huyu akwambia fuata madhhabi ile. Ar-Rasul asema yote weka kando. Ukitaka kufanikiwa, fata njia yangu, fata katika itikadi, namna nilivyokuwa naamini mimi, nifate katika maneno, nifate katika vitendo. Ukifuata haya, basi utakuwa umefanikiwa. Kisha mufate njia ya wale wanne khulafa ambao watakaokuja baada yao. Na katika mambo ambao khulafa walikuja nao, mathalan Abu Bakar na Umar na Uthman, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadith asema, al-khilafatu ba'di 30 sana thumma takunu mulka, hadithu sahih, imepokewa katika Musnad Imam Ahmad. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema khulafa ar-rashidin na khilafa itakuwa kwa muda miaka 30, na muda huo 30 aliongoza Abu Bakar akafa, Umar akafa, Uthman akafa, Ali akafa, ndio miaka 30 ikaisha. Na hao katika viongozi, katika mambo ambao walikuwa ni wenye kuleta, mathalan katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam adhana ya Ijumaa ilikuwa ni moja, kisha ikakuwa introduced adhana ya pili na mmoja katika hawa khulafa ar-rashidin wanne, Abubakar, Umar na Uthman na Ali, kuna mmoja wao aliintroduce adhana ya pili, adhana ya kwanza. Zama za Mtume kulikuwa hakuna adhana mbili sallallahu alaihi wasallam. Zama za Abubakar Jumaa ilikuwa ni adhana moja. Zama za Umar adhana ya Ijumaa ilikuwa ni moja. Ilipokuja zama ya Uthman ibn Affan aliintroduce adhana ya kwanza kisha ya pili. Na kwa nini tumekubali? Kwa sababu Ar-Rasul amesema tufate mwenendo wao. Lakini angekuja mwingine kando na hawa wanne hatungekubali. Nafikiri imefahamika, sio? Sababu tumekubali adhana ya Uthman katika salatu Jumaa, adhana ya kwanza, japo kwa Mtume hakufanya wala Abubakar hakufanya wala Umar hakufanya. Sababu mbili. Sababu ya kwanza, Rasul asema fuateni khulafa ar-rashidin, na madamu Mtume amesema tufuate, tufanye nini? Tufuate. Almahdiyin waliongozwa na Allah, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya pili tufuata ni kwamba kuintroduce adhana ya kwanza kabla ya pili si jambo geni katika dini. Mathalan, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam adhana alfajiri aliintroduce adhana ya kwanza kabla adhana ya pili. Kwa nini? Ili watu wajue adhan akiadhini Bilal mwaruhusiwa kula suhur, bado mwaruhusiwa kula Ramadhani. Lakini adhana ya pili Abdullah ibn Ummi Maktum akiadhini hamruhusiwi kula tena. Na Uthman radhiallahu anhu, Madina ilipokuwa kubwa na watu wengine hawasikii adhana ya kwanza, na hakuna speaker na hakuna microphone, na watu wameingia katika dunia, akaintroduce adhana ya kwanza ili watu wasikie, kisha adhana ya pili watu wawe msikitini. Katika mambo ambayo mathalan iliyoletwa na Khulafa ar-Rashidin ni sisi kuswali salatu tarawih. Haikuwa zama za Abu Bakar radhiallahu anhu, lakini Umar radhiallahu anhu aliwaona masahaba ridwanullahi alaihim katika siku za Ramadhan, huyo swali kivyake, yule kivyake, yule kivyake, yule kivyake. Sasa msikiti watu wengi wanaswali. Ar-Rasul sallallahu alaihi Abu Bakar afwan Umar radhiallahu anhu akawa ni mwenye kutoa mwongozo, akasema nyinyi nyote muonaje ni wakusanye mwe chini ya imamu mmoja awaswalishe. Ndipo salatu tarawih tuswali kila siku Ramadhani, kila siku ya Ramadhani tulianzishwa mwongozo huo na nani? Umar radhiallahu anhu. Kwa nini tufuata? Kwa sababu ni khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Ndipo Mtume alisema alaikum bisunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin. Nafikiri imefahamika. It's very simple. Mtu mwingine akileta kitu katika dini, tumwambia hii iko katika dini, Asema la. Mtume amefanya? La. Tayib, wewe ni khulafa rashidin mpaka ulete kitu kipya? Akiwa ni katika khulafa rashidin tutakubali, lakini hayuko katika khulafa rashidin. Kwa hivyo tuambie wewe kaa nayo hiyo yako. Nafikiri imefahamika. Sasa hiyo ndio wasia wa tatu. Akamwambia fa alaikum bisunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajid, ishikeni kwa jino la mwisho. Na kwa Kiswahili huku mwisho tuita magego, sio? Tuita magego huku nyuma, sio? Hii yaitwa molar tooth katika lugha ya Kiingereza. Shika kwa magego yako, na kama kuna kitu wataka kuiuma na ushikilie na nguvu, ushikilie kwa huko mbele. For example, ukitaka kuiuma kitu na uiachanishe, huivuti na hapa mbele. Kama ni ngumu, waitia kwa huku nyuma, wafanya hivyo. Kama miwa, mfano wa miwa, ukisema hapa hivi ukivuta na pia utakuwa kibogoyo. Kadhalika, afwan, naam. Saa zingine umepewa mswaki, wataka kulainisha huo mswaki, umepewa mswaki mgumu, wataka kuilainisha mswaki, waitie huku nyuma, sio? Kwa sababu huku ndio ina nguvu zaidi. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam awaambia, mutaona ikhtilafu nyingi, lakini nawahusia, shikeni njia yangu na shikeni njia ya Khulafa Rashidin, na muishike kwa huku nyuma, jino la huku mwisho, bimaana mushikilie na hali ya Mungu, shikamane na sunna zake sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Mafanikio yetu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kufeli kwetu ni kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As simple as that. Wataka kufanikiwa katika dini yako, wataka uwe sawa, wataka uwe katika njia sirata almustaqim, shikamana na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ndio mafanikio yetu ya duniani na akhera. Lakini ukitaka ufeli duniani na akhera, wewe mkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utafeli. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa wasia watatu ya mwisho. Wasia kwanza, ya Rasulullah, kamba waenda zako, kamba watu wacha, tupatie wasia. Ya kwanza, usiku bitaqwallah. Wasia ya pili, as-sam'u wa ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdan habashi. Wasia wa tatu, wa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira alaykum bisunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin nawajid, shikamaneni na sunna zangu na mushikamaneni kwa hali ya Mungu. Sasa ukiona mtu ameshikamana na sunna na ameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikadi yake, katika maneno yake, katika vitendo vyake, usiseme is an extremist au kamuita Wahabi, bali hivyo ndo alivyotuhusia Mtume, tushikamana naye mpaka kwa mwisho. La mwisho, wasia wa nne, akawaambia wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah, na wahusieni msiongeze vitu katika dini. Dini niliyopatia imekamilika, msije na vitu vyenu vya juu, kwa sababu mkiongeza vitu hizi bid'a ni dalala, ni upotefu, ni upotefu. Ikiwa hamutakuwa ni wenye kufata sunna zangu na mukakuja na vitu vipya katika dini ambayo si mimi niliwafundisha wala si khulafa rashidin waliowafundisha, basi mtafeli na mutapotea. Na mkishindwa kufata hivyo, basi mjue ya kwamba mkileta mambo mapya katika dini itakuwa sababu ya nyinyi kuangamia. Allah subhanahu wa ta'ala atoa mwongozo katika Qur'ani kwamba tufuate mafundisho yake, tusije na mambo mapya. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya, fateni yale ambayo niliwashukishia na mafundisho niliwashukishia, mlioshukishiwa kutoka Mola wenu mlezi wenu, na wala msiwe ni wenye kufuata wengine.
Ayuha alahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu, lan tadhillu, mimi nawaachia mambo mawili. Haya mambo mawili mukishikamana nao hamtawahi kupotea, msije na vitu vingine. Haya mambo mawili tosha. Asema inni tarikum fikum, mimi nawaachieni nyinyi, ma in tamassaktum bihi, mambo nawaachia mambo mkishikamana nayo, lan tadhillu, hautawahi kupotea kabisa. Qala kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Ayuha alahibba, ikiwa tunataka kufanikiwa tuwe ni wenye kushikamana na sunna zake na tusilete mambo mapya katika dini. Hizo ndo wasia aliyotoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo haya mapya huja katika sampuli mbili katika dini. Ima ni mambo yanayofungamana na moyo, mtu kuwa na itikadi tofauti ambayo itikadi aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, katika itikadi Mwenyezi Mungu tunayo ambaye alikuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalan ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda katika sifa zake. Mwenyezi Mungu hupenda na huchukia pia. Kuna watu wakaja baada ya Mtume sasa sema, huwezi kusema Mwenyezi Mungu yupenda na yuchukia. Tuambie wewe ndo wajua ama Mtume ndo yajua? Sasa hii itikadi yake, japokuwa ni Muislamu, lakini yakuja na itikadi tofauti, tunajua kwamba wewe umekosea. Nafikiri imefahamika. Katika itikadi tuliyokuwa nayo, mathalan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo ni kwamba aliyekufa hasikii na aliyekuwa ndani ya kaburi haitikii. Kisha aje mtu katika itikadi yake aseme, wewe kuna huyu wali yuko ndani ya kaburi wasikia, na tukimuomba maombi zetu atafikisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa itikadi hiyo tuambie Mtume hakuwa nayo. Haya ni mambo mapya katika dini, bali kuna baadhi ya mambo mapya ukileta katika dini itakutoa katika Uislamu bila wewe kujua. Wajiona wewe ni Muislamu, lakini wahisi kwamba maiti atafikisha dua kwa niaba yako apeleke kwa Mwenyezi Mungu, wal iyadhu billah, si ni shirki hiyo? Sasa kuna bid'a inayofungamana na itikadi na kuna bid'a inayofungamana na maneno na vitendo. Mathalan, katika bid'a inayofungamana na vitendo, maneno, ni kwamba tukibeba maiti, tukishika, tukimweka kaburini, watu wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, sisi tumeamrishwa tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini usimswalie mahali ambapo hajatufundisha. Kuna mambo ametufundisha tukiweka maiti. Mambo gani? Ukimweka maiti umempokea, ukaambia umlaze kwa upande wa kulia, ukamlaza, kuna maneno atakana useme bismillah wa ala millati rasulillah. Lakini kwa sababu watu wameleta kumswalia mtume mahali ambapo hawamswalii, wamesahau sunna ambayo watakana wafanye. Wewe pokea maiti, wewe imagine wewe umekufa, maiti yako inapokewa na inawekwa chini. Ungependa mtu azungumze maneno gani? Maneno mtu amekuja nayo ama maneno mwongozo mtume ametoa? Mimi nikiwekwa ndani ya kaburi napenda mtu aseme maneno mtume aliyosema, kwa sababu kuna baraka na mafanikio. Apokewa maiti, alazwa chini, bismillah wa ala millati rasulillah. Lakini mtu anaacha sunna na yukuja na mambo yake. Baadaye ukimwambia, ambia kwani wewe kwa nini hutaki kumswalia mtume? Tunataka na tumpenda, wallahi tumpenda, lakini haimaanishi tufanye khilafu. Hii ni aina ya bid'a ya matamshi mathalan. Bid'a nyingine ni bid'a ya vitendo. Mathalan, mtu aswali usiku mzima na asilale from fajr isha mpaka alfajiri. Sunna iliyoko hii ni katika 10 za mwisho za Ramadhani.
Kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, idha dakhala al-ashr ahya layla wa shadda mi'zara wa ayqadha ahla. Ikifika kumi ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala, afwan, alikuwa akiamka usiku mzima na halali, na alikuwa akikaza kamba yake ya chini, na alikuwa hawaendei wake zake, hawaingilii, bimaana astarehe nao, na juu yake alikuwa akiamsha wake zake waswali pia usiku. Lakini mtu mwaka mzima halali, every day isha yaswali tahajjud mpaka alfajiri, hii ni bid'a, itakuwa ni katika mambo ambayo Mtume hakufanya, kwa sababu alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, mimi nitaswali usiku na silali. Mtume akamwambia, la, mimi naswali na nalala, na mkija na hivi mtakuwa mmepotea. Kisha akamwambia, mwili wako uko na haki na familia yako uko na haki na nafsi yako iko na haki. Kila mmoja upatie haki yake, na mwili wako na nafsi yako ipatie haki yake. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo wasia wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba epukaneni na mambo ya uzushi katika dini. Kwa hivyo wasia hizi nne ndio wasia alitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usikum bitaqwallah, namba moja, wasam'u wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abd, na fi riwaya wa in ta'ammara alaykum 'abdan habashi. Wasia wa tatu, wa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajid. Wasia wa nne, wa iyyakum muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Inshallah tushikamane na haya mambo manne, twende na takwa inshallah, na tuwasikize viongozi inshallah, na tuwatii madamu hawajatoa amri yenye kupingana na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tushikamane na sunna zake na sunna za khalifa wake, na tushikamane nao kwa hali ambayo ya juu, ili hali isituponyoke hizi sunna. Na mwisho, tuepukane na uzushi na mambo mapya katika dini. Dini yetu ishakamilika. Ayuha alahibba, fa inna kulla bid'atin dalala, kila kitu kipya uona ni nzuri ongeza katika dini si nzuri, inaleta ubaya na inaleta upotofu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma aslih awladana, Allahumma aslih dhurriyyatina, Allahumma anbithum nabatan hasana waj'alhum dhurriyatan tayyiba. Allahumma ihfaz awladana min kulli sharrin wa su'in wa makruh. Allahumma habib ilayhim al-ma'ruf wa ahlahu wa baghid ilayhim al-munkar wa fi'lahu. Allahumma arham jami'a mawta al-muslimin. Allahumma ighfir lil-muslimin wal-muslimat wal-mu'minina wal-mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwat. Allahumma ighfir lana ajma'in waghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir. La ilaha illa ant, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Allahumma inna zalamna anfusana dhulman kathira fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir lana maghfiratan min 'indik warhamna fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-jannah, Allahumma inna nas'aluka al-jannah, Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an-nar, Allahumma inna na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma farij hamma al-mahmumin min al-muslimin wa nafis al-karb 'an al-makrubin waqdi ad-dayn 'an al-madinin.
وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. ربنا اغفر لنا، ربنا اغفر لنا وارحمنا فأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا وارحمنا فأنت خير الغافرين. ربنا اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا، وصل اللهم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.